Na unajua nimefunga kamera. Kuna watu wengine kuna watu wanalalamika wanasema Baba Levo umefunga kamera mpaka kwenye chumba cha dada, kwa hiyo utakuwa unamchunguliaga na nini.
Funga kamera kwenye chumba cha dada.
Kwanza mimi nimefunga kamera nyumba nzima kasoro chumbani kwangu na kwenye sehemu za msalani. Kwa sababu nyumba ninayokaa ni nyumba ambayo ina vyumba vya watoto. Nimefunga kamera kwenye vyumba vya watoto kwa sababu nataka kuwalinda watoto wangu, nataka kuwaangalia watoto wangu, nataka kuona maisha ya watoto wangu kila siku, na nina uwezo wa kupreview maisha ya watoto wangu hata kwenye nikiwa na simu nikiwa kwenye simu na preview naangalia, naona watoto wangu nini kinachoendelea na kila kitu.
Nini kinaendelea?
Sasa wakati kamera zinafungwa kwenye nyumba, dada alikuwepo, yuko hapa, na yeye ni moja kati ya watu walikuwa wanasaidiana na mafundi kuweza kufunga kamera, na mara nyingi amekuwa anatokea matukio, sio mara moja, nadhani anaweza akafika hata mara hata 35 au 40 na kitu. Yakitokea matukio wamegombana chumbani, wamefanyaje, tunakuja sisi kwenda kufanya preview, tunawaita, tunawaonesha kwenye TV. Ehe, wewe unaona hapa, wewe ndo ulifanya hivi, wewe ndo ulifanya hivi na kila kitu. Ehe, umeona hapa, wewe umefanya hivi. Kwa hiyo ni maisha yetu ya kila siku ku preview, yani sio kama ni kitu cha siri kwamba imewekwa kamera ya siri ya kumwangalia mtu, hapana. Ni maisha ya kila siku. Watoto wanagombana sana, sio tu dada, watoto wangu. Unajua mimi na watoto watano, umeelewa vizuri? Wanagombanaga watoto wangu kwa wenyewe kwa wenyewe, tunawaita tunakaa nao pale. Kwa hiyo wanajua namna ya kuishi chini ya kamera, they know hawawezi kubadilisha nguo kwenye kamera. Kama ni mchana wataenda kubadilishia msalani, kwa sababu nyumba yetu ni safe container. Kwa wataenda msalani atabadilisha, akirudi pale atakuwa amevaa. Lakini kama ni usiku atazima taa, atabadilisha nguo, akimaliza kuzima taa atawasha, maisha mengine atafanya nini, yataendelea. Lengo ni kuwalinda watoto wetu. Mimi napenda sana watoto, kwa hiyo nimeweka vitu ambavyo vitasababisha viwalinde watoto, lakini pia mimi mwenyewe pia kujilinda, sija katokea mtu adui akafanya kitu kibaya, kamera zitamuumbua kwa sababu ziko nyingi, sio moja.